فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Watukufu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nambari 6 ya suratu At-Tahrim, ya ayuha alladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na jamaa zenu na moto. Waquduha an-nasu wal-hijara, na kuni zake ni moto na mawe, yani kuni za moto wa Jahannam. Watakao kwenda kuchomwa katika moto huo watakuwa ni watu na mawe. Ahlul ilm wanasema, almufassirun, mawe ambayo yatakayokwenda kuchomwa katika moto wa Jahannam ni yale ambayo masanamu, al-asnam allati tu'badu min duni Allah subhanahu, ni yale masanamu ambayo yalikuwa yakiabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika na ile mizimu, mawe na mapango yaliyofanywa kuwa ni mizimu, itakwenda kuchoma pamoja na wale wenye kuabudia mawe yale. Kwa hiyo Allah akasema waquduha an-nasu wal-hijara, kuni zake ni watu na mawe.
Alaiha malaika, juu ya moto huo kutakuwa kuna malaika. Malaika hao ni khazanatun nar, ni wasimamizi wa motoni, watakuwa wanawasimamia watu waliokuwa ndani ya moto wa Jahannam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja sifa za malaika hao, akasema ghiladhun shidadun, ni wakali na wenye nguvu. La yaasuna Allah ma amarahum. Sifa yao nyingine Allah anasema hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo Allah amewaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya yale ambayo wameamrishwa na Allah subhanahu. Hii ndiyo sifa ya malaika ambao ni khazanatu jahannam, ni walinzi wa moto wa jahannam au wasimamizi wa moto wa jahannam. Bali ni sifa ya malaika wote, la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo Allah amewaamrisha na wanafanya yale ambayo wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, bada Allah ta'ala awalan bil amri bi islahi an-nafs. Katika aya hii Allah mtukufu ameanza na amri ya kuitengeneza nafsi, akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, zikingeni nafsi zenu. Allah ameanza jambo la kwanza na kuitengeneza, jambo la kwanza ni kuitengeneza nafsi, wa wiqayatiha min adhabillah, na kuikinga nafsi kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, enyi wale ambao wameamini, zikingeni nafsi zenu, ziokoeni nafsi zenu. Maana yake ihfadhu anfusakum minan nar, zihifadhini nafsi zenu kutokana na moto. Ay ij'alu bainakum wa bainaha wiqaya, jalieni baina yenu na baina ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kinga, yani katikati ujiwekee kinga baina yako na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi alwiqaya, na hii kinga ya kujiwekea baina yako wewe na moto, hiya al-imanu billah, ya kwanza ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na imani thabiti katika kumwamini Allah subhanahu, wal amalu salih, na kutekeleza matendo yaliyokuwa mema, matendo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Au kwa kifupi, uwe na takwa ya nafsi, uwe na takwa katika nafsi yako. Hili ndilo ambalo litakalokufanya wewe uweze kujikinga na moto wa Jahannam. Wattaqwa an taj'ala bainak wa baina adhabi llah ma yuqika min hadha aladhab. Na taqwa maana yake ni kujalia baina yako na baina ya adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kile ambacho kitakukinga wewe kutokana na hii adhabu ya Allah subhanahu. Wa hadha bif'li alwajibat, na jambo hili la taqwa linapatikana kwa kutekeleza yale mambo yaliyokuwa ya wajibu yaliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarki almuharramat, na kuacha mambo yote ya haram, kuacha yale ambayo yameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ma'a tauba mimma yughdhibu Allah, pamoja na kuleta tauba katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia. Jaa fi sahihain Min hadithi Adi ibn Hatim At-Tai radhiyallahu anhu, imekuja katika Bukhari na Muslim kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Adi ibn Hatim At-Tai radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allahu yawm al-qiyama, hakuna yeyote miongoni mwenu. Ma minkum min ahadin, hakuna yeyote miongoni mwenu, illa sayukallimuhu Allahu yawm al-qiyama, isipokuwa Allah atamsemesha siku ya Kiyama. Hakuna yeyote katika wanadamu atakayeweza kulikwepa jambo hili. Hakuna yeyote miongoni mwenu illa sayukallimuhu Allahu yawm al-qiyama, isipokuwa Allah atamsemesha siku ya Kiyama. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, hakuna baina yake yeye na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kutoa tarjama, mwenye kutoa tafsiri ya yale maneno, kwa maana watazungumza direct speech, yeye na Allah watazungumza moja kwa moja. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayandhuru aymana minhu, ataangalia upande wake wa kulia, fala yara illa ma qaddama, hataona isipokuwa kile ambacho amekitanguliza, kile ambacho amekifanya hapa duniani, atakiona upande wake wa kulia. Wayandhuru ash'ama minhu, na ataangalia upande wake wa kushoto, fala yara illa ma qaddama, hataona isipokuwa kile ambacho amekitanguliza, kile ambacho amekifanya akiwa hapa duniani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayandhuru baina yadayhi, kisha ataangalia mbele yake, fala yara illa an-nara tilqaa wajhi, hataona isipokuwa moto upo mbele yake. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, fattaqu an-nar walau bishiqqi tamratin, basi uogopeni moto, jikingeni na moto ijapo kwa kutoa sadaka ya nusu ya kokwa ya tende. Kama hana mtu chochote, basi ajikinge na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa japo kwa kutoa nusu ya kokwa ya tende. Na ikiwa hana hiyo nusu ya kokwa ya tende, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walau bikalimatin tayyiba, hata kwa kutoa maneno yaliyokuwa mazuri, akamwambia ndugu yake maneno yaliyokuwa mazuri, hilo pia ni jambo ambalo atajikinga na moto wa Jahannam. Ayuha almu'minuna ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ameanza na jambo la watu kuzikinga nafsi zao kutokana na moto. Kisha baada ya kuzikinga nafsi zao akasema wa ahlikum nara, na wakingeni watu wa majumbani mwenu na moto, jamaa zenu mwakinge na moto. Thumma amara subhanahu wa ta'ala biwiqayati al-ahl, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha kujikinga au kuwakinga watu wa nyumbani. Wa hum zawjatuk, wa kwanza anaanza mkeo, unatakiwa umkinge mkeo kutokana na adhabu ya moto. Wa auladuk, kadhalika na watoto wako, min banina wa banat, kuanzia watoto wa kiume na watoto wa kike. Wa man tahta wilayatik wa tasarrufik, na yule ambaye yuko chini ya mamlaka yako na yuko chini ya usimamizi wako, ikiwa ni mtoto wako wa kambo, umemuoa mama yake na yuko chini yake yeye, basi yule unatakiwa umkinge pia na moto. Ikiwa ni mtoto wa kaka yako unalea, au ikiwa ni mtoto wa rafiki yako, muda wa kwamba yuko chini ya mamlaka yako, unatakiwa umkinge na moto wa Jahannam.
Ihfadhu ahlikum minan nar, wahifadhini watu wenu, watu wa majumbani mwenu kutokana na moto wa Jahannam. Wala takdhifu biabnaikum fi jahannam, wala msiwatumbukize watoto wenu katika moto wa Jahannam. Wala yakunu dhalik, na wala haliwi jambo hilo la kuokoa na moto, illa bilakhdhi biaidihim ila mardati llah, isipokuwa kwa kuwashika mikono yao kuwavuta katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Hapo utakuwa ndio umeokoa na moto wa Jahannam. Watajannubi ma yuskhituhu subhanahu, na kuwaepusha na yale ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia. Qala amiru lmuminin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, amesema amiru lmuminin khalifa wa nne Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu alipokuwa akitafsiri aya hii, ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi wale ambao wameamini ziokoeni nafsi zenu na jamaa zenu na moto. Akasema Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, addibuhum waallimuhum alkhaira, wafundisheni adab. Adab maana yake kuwafundisha yale yote ambayo yanafungamana na ilmu nafi, ilmu yenye manufaa kwa wao, wakawa na adabu nzuri na akhlaki nzuri, wakaweza kuishi wao vizuri pamoja na kuweza kuishi na watu vizuri kwa yale ambayo ameyafundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Waallimuhum alkhaira, na wafundisheni kheri. Kheri maana yake ni alilmu nafi walamalu salih, wafundisheni elimu yenye manufaa na matendo yaliyokuwa mema. Haya ndiyo ambayo yataweza kuwaokoa wao kutokana na moto. Haya ameyataja al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake. Kadhalika pia mmoja katika a'immatu al-mufassirin Qatada ibn Di'ama rahmatullahi ta'ala alayhi, naye alipoitafsiri aya hii akasema ta'amuruhum bi ta'ati llah, maana yake ziokoeni nafsi zenu na wajamaa zenu kutokana na moto. Maana yake ni ta'muruhum bi ta'ati llah, ni kule kuwaamrisha wao kwenye jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Watanhahum an ma'siyati llah, na kuwakataza wao kutokana na maasi ya kumwasi Allah subhanahu. Wa an taquma alaihim biamri llah, na kuwasimamia juu yao kutekeleza amri za Allah subhanahu. Wa ta'murahum bih, na kuwaamrisha kutekeleza amri hizo. Watusaidahum alayhi, na kuwasaidia kutekeleza amri hizo. Fa idha ra'aita lillahi ma'siyah, basi utakapoona maasiya yamefanywa ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa mmoja miongoni mwa watu wako wa nyumbani, anasema zajjartahum anha, utamkemea kutokana na maasi hayo, na sio kumtizama tu ukamwangalia. Yani ukamwona mtoto wako au mkeo amefanya jambo lolote la maasi, sio kukaa tu na kumwangalia na kumchekea, bali unatakiwa kumkemea ili aachane na jambo hilo la maasi. Na kufanya hivyo ni katika kuziokoa nafsi zetu na watu wa majumbani mwetu kutokana na moto wa Jahannam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah ala ni'mati al-islam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi hadana wa sharaha sudurana bil iman, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu بلغ رسالة ربه أتم البلاغ وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu waumini, na kuhusieni tena kama vile ambavyo unapaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-abu wazawj, ewe baba katika nyumba na ewe mume, umepata kujiuliza maswali haya ndani ya nyumba yako? Kaifa halu zawjatika wa auladika ma Allah, ni ipi hali ya mke wako na watoto wako, mafungamano yao pamoja na Allah subhanahu, wanafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala vipi? Hal taqumu bi ta'ati llahi ala ahsani wajhi, je, wanasimama katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna iliyokuwa nzuri inayotakiwa? Je, mke wako na watoto wako kama wanasali, je, wanasali kama vile alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam? Je, umewahi kukaa hata siku moja na mkeo ukamuuliza, hebu katika sala yako unasali vipi? Umepata kumuuliza hilo? Au mtoto wako? Hal tuhafidh ala salawati alkhams, je, watu wa nyumbani kwako wanahifadhi sala tano? Kwa maana wanazisali sala tano kwa vipindi vyake, mkeo, watoto wako? Au wewe ukishapeleka tu chejio basi ndio habari yako imemaliza? Hal tasumu fardhaha, je, wanafunga faradhi zao kweli? Wanafunga mwezi wa Ramadhani? Na je, ikitokea Ramadhani wameikosa wakiwa katika zile ada zao, wanalipa katika miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani? Je, umejiuliza hilo? Hal tuti'u zawjaha ala wajhin yurdi Allahu azza wa jal, je, mkeo anamtii, yani anakutii wewe katika namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia? Man almas'ul an dhalika kulli, ni nani mwenye majukumu ya haya yote? Nani ambaye ana majukumu ya haya? Innama anta al-abu wa zawj, wewe baba na wewe mume ambaye umo ndani ya nyumba, wewe ndio una majukumu ya haya. Fa anta waliyuha, wewe ndio walii wake tokea siku ambayo umeozeshwa na wazazi wake, wewe ndio umekuwa walii wake. Wa anta alqaimu alaiha, na wewe ndio mwenye kumsimamia. Lau amartaha la tamarat, ikiwa utamwamrisha mwanamke ataamrishika. Walau nahaitaha, na lau utamkataza, lanzadarat, atakoma mwanamke asifanye vile ambavyo wewe umemkataza. Wa anti ayatuha al-um wazauja, kadhalika vile vile na wewe mwanamke, kadhalika mwanamke ambaye ni mama na ambaye ni mke, wewe unatakikana kuwachunga watoto wako. Hal taarifina aina tadhhabu ibnatuk, hivi unajua mtoto wako anapotoka ndani ya nyumba yako anakwenda wapi? Ala asafi shadid, kwa masikitiko makubwa. Yani leo mtoto wa kike anaweza akaja kuchukuliwa nyumbani kwao na kijana barobaro amekuja na kliki yake, na mama ndio amshindikiza mwanawe achukuliwe na yule barobaro. Kisha nini? Pengine yule tayari ameshaposa. Sasa akiwa ameposa ndo anapewa uhuru wote huu, anachukuliwa, akirudishwa basi mama kaletewa furushi ndani lina chipsi na kuku na shawarma na baga, Basi anaona kwamba haya ndiyo maisha. Umepata kujiuliza kwamba mtoto wako wa kike akitoka nyumbani kwako anakwenda wapi? Wa hal raaiti libasaha, na je umeangalia mavazi yake anayoyavaa pale ambapo anapotoka nje ya nyumba yako? Kwa sababu wakina mama wao ndio wasimamizi wa nyumba. Mara nyingi wanaume wanakuwa wametoka katika utafutaji, wakina mama ndio wanabakia majumbani katika kuwasimamia watoto. Je, umeangalia mavazi yake yanapotoka nje ya nyumba yako? Hal wajadtiha libasa hishma murdin lirabbi subhanahu, je, mtoto wako umemtafutia mavazi ya hishma yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Am libasa tabarrujin wa sufur mubdin lizina wa mudhhirun lilawra, au umemtafutia mavazi yenye kukashifu, yenye kudhihirisha mapambo na yenye kudhihirisha utupu wake? Wa hal tadrina man julasa waladik, na hivi unajua hawa watoto wako wa kiume rafiki zake ni kina nani? Hakai na vijana ambao wapo katika magenge magenge ya kuvuta bangi. Haya yote ni majukumu ya mama, kadhalika vile vile na baba. Na majukumu haya ameyataja Mtume alayhi salatu wassalam kuwa ndiyo majukumu ya wazazi. Akhraja al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Allah ziwe juu yao, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga atakwenda kuulizwa kuhusiana na kichunga chake. Akasema fal amiru alladhi ala nnasi ra'in alayhim, kiongozi ambaye ametawalishwa juu ya watu yeye ni mchungaji wao. Wa huwa mas'ulun anhum, na yeye atakwenda kuulizwa kuhusiana na wale raia wake wote, atakwenda kuulizwa. Warajulu ra'in, na mwanamume ni mchunga, ala ahli baiti, kuwachunga watu wa nyumbani kwake. Wa huwa mas'ulun anhum, naye atakwenda kuulizwa kuhusiana na watu wa nyumbani kwake, hutaweza kukwepa hilo. Walmar'atu ra'iya, na mwanamke vile vile ni mchunga, ala baitiha, kuhusiana na nyumba yake, au ala baiti baliha, ni mchunga juu ya nyumba ya mumewe, wa waladiha, na ni mchunga wa watoto wa mumewe. Wa hiya mas'ulatun anhum, na yeye atakwenda kuulizwa kuhusiana na wale watoto na nyumba ya mumewe, namna gani alivyokuwa akiitumikia. Akasema wa abdu rajul ra'in ala baiti sayyidi, na mtumwa wa mtu pia vile vile anakuwa ni mchunga wa nyumba ya bwana wake. Wa huwa mas'ulun anhu, na yeye atakwenda kuulizwa kuhusiana na hiyo nyumba ya bwana wake. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, ala fakullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fahamuni ya kwamba kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga atakwenda kuulizwa kuhusiana na vichunga vyake. Warai, na mchunga, huwa almu'tamanu ala ma qama alayhi, ni yule ambaye ameaminiwa kwa yale ambaye anayasimamia. Falab mu'tamanun ala auladihi wa zawjatihi, baba yeye ameaminiwa juu ya watoto wake na mkewe. Wal um mu'tamanatun ala auladiha, na mama ameaminiwa juu ya watoto wake. Kwa fahuma mas'ulani an dhalik, wao watakuwa ndio mas'ul juu ya hayo, kwa maana baba ataulizwa kuhusiana na mkewe na watoto wake, na mama ataulizwa kuhusiana na watoto wake. Jaa fi sahihi at-targhib wat-tarhib min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, imekuja katika kitabu at-Targhib wat-Tarhib kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Imekuja katika sahihi at-Targhib wat-Tarhib Kwamba Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Anas, Mtume alayhi salatu wassalam qal, Mtume alayhi salatu wassalam amesema, inna Allaha sailu, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuuliza siku ya Kiyama, kulla ra'in, kumuuliza kila mchunga, amma staraah, kutokana na kile ambacho ametakiwa akichunge. Hafidha dhalika am dayaa, hafidha dhalika am dayaa, alikihifadhi kile ambacho alitakiwa akichunge akakichunga kama vile kinavyotakiwa, au akakiacha tu kipotee. Hatta yasala rajula, mpaka Allah atamuuliza mtu an ahli baitihi, kuhusiana na watu wa nyumbani kwake, ambayo haya ndiyo masulia ya chini kabisa. Kwa maana kila mchunga kuanzia kiongozi na wale wote wanaofuata mpaka masulia ya chini, ule uongozi wa ndani ya nyumba, atakwenda kuulizwa mtu kuhusiana na watu wa nyumbani kwake. Kwa ndugu zangu katika imani, innal amra jasimun wal mas'uliyatu adhima, hakika jambo hili ni jambo kubwa, na haya majukumu ambayo tumeyabeba katika kuzisimamia familia zetu ni jambo lililokuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo ni falwajibu alaina, jambo lililokuwa wajibu juu yetu, an naqi anfusana wa ahlina wa auladina min annar, tuziokoe sisi nafsi zetu, kadhalika na nafsi za watu wetu na watoto wetu na wake zetu kutokana na moto wa jahannam. Sasa kaifa naqi anfusana wa auladina wa ahlina min annar, vipi tutaweza kuziokoa nafsi zetu na watoto wetu kutokana na moto wa jahannam? Hayo tutakuja kueleza katika hutuba ijayo, ni hatua gani ambazo tunatakiwa tuzichukue katika kuziokoa nafsi zetu sisi, kadhalika na kuokoa nafsi za watu wa majumbani mwetu kutokana na moto wa jahannam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ansur dinaka wa kitabak wa sunnata nabiyyika Muhammadin alayhi salatu wassalam. Allahumma ansur man nasara dinak wa kitabak wa sunnata nabiyyika Muhammadin alayhi salatu wassalam. Allahumma aminna fi awtanina وأصلح ولاة أمورنا واجعل بطانتهم بطانة الصالحة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.